Nyinyi ndio wa kumfundisha huyo msanii wenu, lazima aishi kwenye miko, mila na desturi za kuwa na hofu ya Mungu, lakini kuishi katika mila za Kitanzania na za Kiafrika. Tusisahau pesa, mali zisitufanye ujisahau. Pesa, mali ni ibilisi kubwa sana katika kuitafuta kesho yako. Pesa, mali ni ibilisi kubwa sana. Usipokuja kujitafakari na kujipa mawazo mwenyewe.
Yaani nyinyi kaeni mkawakula tu mkiwa kama waandishi wa habari. Soon as possible nitafurahi.
Okay,
Nataka kuwafurahisha tu.
Simu bado zinalia kama zamani? Simu bado zinalia kama zamani?
Wewe usitake kunipigia simu.
Na kwa sasa inaonekana kwamba mmerudiana na management yako ya zamani ya Mkubwa Fella, ambako zamani isemekana kwamba hamko vizuri.
Mimi siwezi kurudiana na Mkubwa Fella. Mkubwa Fella ni kiongozi wa serikali. Yeye yuko kwenye serikali. Mimi management ninayo mpya kabisa ya Felix Chengula.
Mziki wenu nyie wa zamani ulikuwa hauendeshi na trend kabisa na ulikuwa unaenda mbali na unafika mbali. Lakini mziki wa sasa hivi unaendeshwa na trend, na bila trend kwamba makiki na nini hauwezi kusogea. Wewe unawashauri nini wasanii wa kizazi hiki kipya?
Narudia pale pale. Pale pale narudia. Nimekwambiaje mziki ambao unaenda sasa hivi ni digitali. Nimekwambia mimi nimeanza kuimba mziki natumia kanda. Sasa hivi ni digital sector. Ni sekta mpya ya kisasa. Kwa hiyo lazima tuendane na mapiano. Hauwezi kupinga piano. Ni mziki ambao ni mpya ambao una trend, unaenda mbali. Ushanielewa? Kwa hiyo siwezi kupingana na mziki wa sasa kwa sababu ni maendeleo. Zamani tulikuwa tunatumia masimu makubwa kuanzia kwenye sikio hili mpaka sikio la huku. Lakini sasa hivi kisimu kidogo tu una enjoy, unaendelea na shughuli zako.
Kwa hiyo tutegemee kuna EP ambayo ataitoa Juma Nature mwaka huu hapa. Kutakuwa na mapiano.
Mapiano? Wewe niache mimi. Sasa hivi tunasalimiana kibei. Tunasalimiana kibei. Tunasalimiana kibei sasa hivi.
Shukrani sana.
Yeah.
Nature, hii ngoma yako ya Kucha. Watu walitegemea kwamba Juma Nature kwa sababu umekaa muda mrefu bila kutoa ngoma utakuja na ngoma tofauti kidogo, lakini imekuja Kucha. Nature inakuwaje?
Kwa sababu kama unavyoona nilipoongea na ndugu mtangazaji, nimemwambia reality. Sasa hivi muziki umechange, hii ni digital sector. Yaani digitali. Tofauti na sisi tulivyoanza muziki zamani, sisi tulikuanza na tape. Tofauti na muziki wa sasa. Kwa hiyo tunaendana na muda huu. Kwa sababu gani? Sasa hivi lazima mbadilike kidogo ili kuleta ladha mpya duniani.
Niambie muziki wa sasa unataka nini?
Muziki wa sasa hivi unataka kuendana na sekta jinsi inavyoelekea. Jinsi sekta inavyoenda ndio tunaenda hivyo hivyo, kwa sababu huwezi kutoka out of the topic. Hauwezi kutoka nje ya hapo. Lazima utekeleze. Isipokuwa tu watoto wa sasa hivi wanachemka kitu kimoja tu. Vitu vingi wanavyofanya sio vile vya wazee ambao walikuwa wamevitunga. Elimu kidogo imepungua. Wanatakiwa wazingatie elimu kama mwalimu alivyofanya hapo tu. Lakini kila kitu kiko sawa. Tumechange sasa hivi, tumechange. Lazima tuoneshe watoto jinsi gani tunavyofanya sisi game.
Hii kucha ni ya mapenzi Nature. Inakuwaje? Hii kucha ni ya mapenzi.
Kwani hujasikia kweli nawe?
Unafuata miondoko ile ya zamani ile.
Basi bwana, tosha bwana.
Nature, watu wanajiuliza Nature. Sasa Nature sasa maswali yamekuwa mengi sana kwamba hii ngoma yako ya Kucha ni ngoma ambayo umemshirikisha Chege, lakini ngoma hii imerushwa kwenye akaunti ya Chege. Inakuwaje Juma Nature hapo?
Ipo. Yaani ukiingia kwangu utaikuta. Ukiingia kwangu utaikuta. Ukiingia YouTube andika Sir Nature unanipata mimi mwenyewe original. Mimi nikiandika kitu huwaga sikosei. Nanyoosha maelezo.
Sasa mapokezi ya hii ngoma sasa yamekuwaje kwako Nature?
Mapokezi mazuri. Hey! Mapokezi mazuri sana ya Kucha. Kwanza nawashukuru sana mashabiki wangu kwa sababu walikuwa wananipigia makelele, wewe Wow, kama cycle msitu wa vina vipi, mbona mambo? Nakuja na mambo, ndo nimeleta mambo, yanakuja mambo kuliko mambo. Nakuja na vitu vitamu kwa ajili ya mashabiki wangu tu. Mimi nafanya mziki kwa ajili ya mashabiki wangu mimi. Yeah.
Sawa. Lakini sasa hivi kumekuwa na maoni mengi sana kwamba mziki wa Tanzania umeshikwa na wasanii watatu, Harmonize, Diamond Platnumz na Ali Kiba. Nature, hebu tufafanulie kuhusu hili.
Yeah, ni kweli kwa sababu moja au nyingine. Si Wakongo ujue. Yaani kunitoa mimi kwenye engo huwezi. Hata ufanyeje. Lakini mziki sasa hivi nimekwambia digitali, narudi pale pale. Hii ni digital sector. Wana haki sasa hivi wadogo zangu, ndio maana nimekuja, umeona nimekuja kwenye party. Lakini mimi sio, unaona nionaga mimi. Sasa jiulize wewe maswali afu pata majibu. Kwa nini nimekuja? Nimekuja kwa kunchenje, kwa kuntandila. Jogoo la kwanza kuamka asubuhi. Nini unataka? Walimende mchuzi funza.
Sasa sikiliza, Sir Nature. Labda ngoma hii ya Kucha imeshatoka. Labda kuna ngoma nyingine siku za karibu inakuja.
Narudia tena, nilishasema kuna EP inakuja. Tulia.
Kwenye EP kuna nani na nani yuko ndani?
Kuwa mpole. Wewe kuwa mpole, kuwa mpole, kuwa mpole, kuwa mpole.
Nature karudi.
Kuwa mpole baba.
Sawa sawa, asante sana mtazamaji. Ni kwamba huyu alikuwa ni Juma Nature, Juma Nature Kiroboto alikuwa akizungumza na microphone za PTVTanzania kwamba Nature karudi, Nature karudi mjengoni na mambo ni mengi ambayo yanaendelea. Mziki wa Tanzania umechange na inasemekana kwamba mziki wa Tanzania umechukuliwa na wasanii watatu, Harmonize, Diamond Platnumz na Ali Kiba. Lakini Nature amezungumza kwamba na yeye ameamua kuja kwa namna yake, ameamua kuja kwa namna ya nyimbo za mapenzi kama inavyoonekana kwa sasa hivi kwamba bila msanii bila kuimba nyimbo ya mapenzi huwezi kufikisha mziki wako mbele. Ndio maana Nature kama Nature, Nature Kiroboto, sa Nature amefunguka vitu vingi sana kwenye microphone za PTVTanzania. Wapo wasanii wengi sana ambao wamefika eneo hili kwa ajili ya kushiriki kwenye hii party ya mwanamuziki Harmonize, Konde Boy na mambo mengine ambayo yanaendelea, kwa sababu ukiangalia siku chache zimepita ni kwamba mwanamuziki Harmonize Konde Boy alisema kwamba yeye ndo msanii namba moja Tanzania, lakini wakina Nature wamesema kwamba Nature wamerudi na endelea kumulika huko. Kwa hiyo ni mambo mengi sana ambayo yanaendelea hapa. Ni mambo ambayo kidogo watu wamezungumza kwa namna moja ama nyingine kwamba okay, anyway.
Nyinyi ndio wa kumfundisha huyo msanii wenu, lazima aishi kwenye miko, mila na desturi za kuwa na hofu ya Mungu, lakini kuishi katika mila za Kitanzania na za Kiafrika. Tusisahau pesa, mali zisitufanye ujisahau. Pesa, mali ni ibilisi kubwa sana katika kuitafuta kesho yako. Pesa, mali ni ibilisi kubwa sana. Usipokuja kujitafakari na kujipa mawazo mwenyewe.